Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu msanii Rihanna kuthibitishwa kuwa mwaka 2023 mwezi Februari atahusu huko Arizona kwenye Super Bowl halftime show kutumbuiza kwa dakika 14. Kuna hizi habari ambazo kwa sasa zimekuwa ni kama attacking kwa Bebe Resha, msanii huyu wa kike kwa nchini Marekani, ambaye kuna hii meme ambayo imetengenezwa kumhusu yeye. Hii ni meme ambayo inamuonyesha mtu kwa kwenye crowd amezingirwa na walinzi akiwa kama anahitaji kwenda mahala, na ikiwa imesindikizwa na caption isemayo Bebe Resha akijaribu kuingia kwenye stage ya Super Bowl halftime show kutumbuiza, kipindi ambacho msanii Rihanna ameanza kuitumbuiza single ya Monster. Na kama ulikuwa fahamu, kazi ya Monster ambayo inapatikana kwenye album ya Marshall Mathers LP ya pili ya Eminem iliyotoka mwaka 2013, hii kazi ya Monster, Bebe Resha alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alihusu upande wa uandishi, hasa kwenye ile chorus ambayo alihusu Rihanna, na inatajwa kuwa kuna baadhi ya sauti ambazo Rihanna kuweza kuziingiza, so Bebe Resha akahusika moja kwa moja. Na mwaka 2017 Bebe Resha alipokuwa kwenye moja kati ya concert akitumbuiza on stage, akawa kama amemchamba ama amemdhihaki Rihanna pale pale kwenye crowd ya watu kuwa hana uwezo mkubwa sana wa kuimba hasa zile high notes, na kuwa hata kwenye single Monster kuna baadhi ya maneno ambayo alimsaidia kuingiza sauti kutokana kuwa Rihanna alishindwa kabisa. Sasa kutokana na hii meme ambayo imetengenezwa kumhusu yeye, kutokana na hii gig kubwa ya msanii Rihanna kuweza kupata mamlaka kuhusu kwenye performance ya dakika 14 ambayo huwa inatengeneza tension kubwa sana kwa nchini Marekani na ulimwenguni, lakini pia kumwongezea msanii husika kitu upande wa biashara, wameamua sasa kumgeukia Bebe Resha ambaye alisema kuwa msanii Rihanna ana uwezo wa kuimba, so kwa hiki ambacho wamekifanya ni kumdhihaki yeye mwenyewe Bebe Resha, na ni kitu ambacho ameamua kuja kukitolea ufafanuzi kupitia latest interview aliyofanyiwa na Watch What Happens Live with Ann Cohen, ambapo alisema hivi: kile ambacho alikizungumza kwa kipindi kile, akimaanisha mwaka 2017, hakuwa na maana mbaya, tofauti na vile ambavyo mitandao ya kijamii ilikitafsiri na kuweza kutengeneza image mbaya kati yake pamoja na Rihanna. So huu ni utetezi wa Bebe Resha ambaye amekuja nao, na ukumbuke baada tu ya siku kadhaa kutangaza kuwa Rihanna atahusu kwa mwaka 2023, baada ya mwaka huu Dr. Dre, Eminem, Kendrick Lamar, 50 Cent pamoja na Mary J. Blige kuperform, ilitangazwa kwamba huenda msanii Rihanna akahusu pamoja na wasanii wengine 50 kwenye kazi mbalimbali ambazo atazitumia kuzitumbuiza kwenye dakika 14. So tusubiri kuona. Hii hapa ni SNS Management.